Aliniambia anaitwa Shedi. Basi akarusha mistari yake pale na mimi nikaingiliana, ndo tukakutana, na hiyo siku moja tu ndo nikapata tarehe ujauzito.
Ukweli ni kwamba upande ambao umeharibu msichana huku kwetu ni challenge ambao ni ngumu. Anaona kwamba akishirikiana na wewe pengine mtoto wake atafungwa.
Hata saa hii kutokea asubuhi yuko shule, mi ameniacha na mtoto, yeye yuko na mimi niko na wangu na yeye yuko na wake. Sasa inabidi hakuna njia ya kufanya.
Katika hali ya kutegua kitendawili ya mimba za mapema, hisia mseto umeibuka baina ya wakazi wanaoishi pande za gatuzi dogo la Tana Delta, kaunti ya Tana River. Kando na maisha ya uchochole, kumbe mila na tamaduni huenda ikawa chanzo mojawapo. Hakika kitumbua kimeingia mchanga.
Mimi nasema kijana yetu msichana kama amefika miaka 18 huko mbele yake miaka 20 akifika, nasema huu ni mzee, mali yake yote aisha, yani amewachawacha njiani. Msichana umekomaa, na hawa hatutaki hiyo msichana amekomaa mpaka uchukue wazee. Kama yani mzee ameoa kitambo, amezaa mtoto 4 au mtoto 5, naoa mzee kama hiyo. Kwa hivyo msichana wetu akifika miaka 17, miaka 18, sisi napenda kuolewa kwa sababu vijana achukui. Nasema na jarisa sahi akifika miaka 18 wanaoa, kama hakuna shule naoa.
Karibu katika makala ya Uzazi Utotoni. Langu jina Kula Nzomo.
Changamoto ni ngumu, maana nyumbani hali ni ngumu, wazazi hawana chochote, kazi ni kulima, hawana pesa. Hata hivi nikijifungua sijui itakuwaje. Toka korona ianze sijaripoti shule, lakini kesho ndo natarajia kuripoti darasa la 8, maana mpaka niende shule nisome ndio nije niingie mtihani. Lakini sasa mimi shida yangu kwenda kuketi pale muda mrefu pale kwa dawati inakuwa ni ngumu yani.
Na ile si unajua mtu akiwa na mjamzito huwa anakuwa na tamaa, kila kitu anataka. Hiyo pesa kwenda kliniki nikae mpaka ile siku mzazi wangu atakapopata mshahara, haya ndo naenda zangu kliniki. So nikawa ilikuwa mara nyingine hata siwahi kliniki. Kama ni mvulana ni huyo hatuwasiliane. Sasa nikawa sina jinsi kumlea huyu mtoto na hakuna maziwa na anasumbua. Muda kusoma labda usiku kwa sababu mchana hawezi lala, hata akilala ni bahati. Usiku ndo huwa anasoma.
Sauti hizi ni mojawapo ya wanafunzi waliopata mimba katika kipindi hiki cha COVID-19, wakizungumza kwa uchungu kuhusiana na changamoto wanazozipitia katika kipindi hiki pasi na waliowapachika mimba kutoroka na kutokomea pasipojulikana. Wazazi wa watoto hawa waelezea changamoto wanazozipitia wakiwa wanalea watoto wao wajawazito wakati huu wa hali ngumu na kupanda kwa gharama ya maisha, ikiwa pato lao ni kupitia kilimo pekee.
Huyo ambaye pia amemweka si wa primary, ni wa secondary. Shida za kujifungua ilikuwa si hapa, ni hospitali. Nimepeleka hospitali, nimejikakamua msaada huku na huku, uwezo sina, na nina watoto wengine. Njaa ndio hiyo, nimelima huko lakini sikupata kitu, nimetoka na gunia moja.
Mara nyingi tunasumbuliwa na umaskini. Mvua ukipanda mazao kidogo unaweza ukapata, ukiuza ukipeleka mtoto shule, chakula inakuwa ni shida.
Pia mtoto naongea naye yeye hawezi kusikia kwa huyu mzazi ananiongea ananikanya, lazima amsikie mzazi. Huwa ako na ile kichwa ngumu ya kuwa hawasikii.
Kwa upande mwingine, imebainika kwamba wazazi wa kiume wamezembea katika majukumu yao na kuachia jukumu lote la malezi kwa mzazi wa kike, ambapo imechangia kuongezeka kwa visa hivi.
Tangu masaa watoto bana yangu ni magonjwa tu. Mwanzo yuko hai lakini muta ile makula mira sana. Najua hata watoto, haishindi hata watoto. Yuko huko town nakula mfanya kazi kama mwaka moja mwaka wawili, tapika simu, takuja hana chochote. Pesa yake namaliza mira. Sasa mimi sababu watoto yangu naangalia hata mimi situba. Mimi nasema kuluka watoto yako napata shida, wewe afadhali hangaika wewe. Sasa yote hawa wawili amesomesha. Kila kitu ni juu yangu. Ni madarasa ya shule, kila kitu ya nguo, kama na magonjwa hospitali, kila juu yangu.
Gumzo la kutegua kitendawili hiki imekuwa ikivaliwa na baadhi ya wanaharakati katika gatuzi hili dogo la Tana Delta, wakipambana na kuhakikisha visa hivi vinapungua katika eneo hili. Niliweza kufanya mazungumzo na baadhi ya wanaharakati hawa, ila kazi ndo sasa inaanza. Usaidizi madhubuti yahitajika kuwasaidia watoto hawa.
Kwa majina naitwa Abdul Malik bin Marwan from Tana River County, Tana Delta. Mimi ni mwanaharakati wa jamii. Mostly ukiangalia hii teenage pregnancy inasababisha na community ama wale watu ambao wako na hapa wanaishi, kuna hali ya umaskini ambayo mostly inasababisha msichana anakosa basic need ambayo anahitaji nyumbani.
Mostly ningeomba tu serikali ya county, idara ya special program, kwa ingekuwa watu wanasaidiwa, at least ingekuwa mambo kama hatungeona. Wasichana walisema kuna shida za sanitary pads ambayo huku kupata ni ngumu.
Esther Furaha Baya, nafanya kazi na shirika la Moving the Goalpost. In the Salama location, the current challenges ambao wasichana wanapata, kuna hizo overwhelming cases of pregnancy, na mostly zenye zinachangia ni parental responsibilities, where most of the cases zina align to wazazi hawatekelezi majukumu yao kama ipasavyo. Tuhamasishe zaidi wazazi wetu mambo ya kuwa responsible kwa watoto wao.
Chifu wa eneo la Salama Location ni kati ya wazazi wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha visa hivi wanapambana navyo pasi na visa 9 vya mimba za mapema kwa watoto wa shule kutokea eneo lake, ikiwa kaunti ya Tana River imeandikisha zaidi ya visa 1000. Swali ni je, nini ifanyike visa hivi vipungue katika eneo la Tana Delta, kaunti ya Tana River?
Peter Jilo, senior chief wa Salama Location. Swala lingine nyeti ambayo tumeliangalia ni kwamba watoto hawapati huduma kama hao, unaona sana wajawazito. They require to be visited and be given psychosocial na nini. Ukuta wengine kuja hapa bado uko na haya, wengine bado hawezi kujieleza, vitu kama hivyo. So ni watoto ambao wanataka kupitiwa wapate hiyo guiding and counseling, both hawa na wale ambao kule shuleni. Kwa mfano hawa watu ni wakulima, lakini unaona wakulima wao ambao wana practice ni ule wa kula, kuuza kidogo, maisha yaendelee. So they need to practice agrobusiness, wasaidiwe ili wafungue agrobusiness kama sehemu ile ambayo ni very fertile, inaweza kafunguka. Kama ni serikali ya kaunti wasaidie watengenezee irrigation scheme nzuri.
Wazazi, safari bado ni ndefu na imesheheni changamoto nyingi sana. Uhuru wa watoto umekuwa mkubwa, na ikiwa mzazi amechangia kwa asilimia kubwa mno. Tujue mienendo na tabia za watoto wetu ndio tuweze kupunguza visa hivi. Makala haya yameletwa kwako na kutayarishwa nami Kula Nzomo.